Awali ya yote, ndugu zangu, naomba mniruhusu niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na huruma kwa kutuwezesha kukutanisha hapa leo. Nimefurahi kuona wanapwani mmejitokeza kwa wingi, lakini pia wanawake wengine mliotoka mikoa mingine, lakini wale pia waliotoka Zanzibar. Wote tumekusanyika hapa kwa wingi kuhudhuria shughuli hii ya maadhimisho ya wiki ya Umoja wa Wanawake na kumbukumbu ya mama yetu, wengine bibi yenu, Bibi Titi Mohamed. Uwepo wenu kwa wingi ni uthibitisho wa namna mnavyounga mkono jitihada za wanawake katika harakati za kujikomboa katika nyanja zote. Hii pia inathibitisha ule usemi wa Waswahili kwamba shughuli ni watu na watu ni sisi wanawake. Lakini pia wanasema ili shughuli inoge, wanogeshaji ni wanawake. Kwenye harusi utajua kwamba hii ni harusi kwa sababu wanawake wapo, wanapiga vigelegele na kuimba na kucheza. Lakini kwenye msiba utajua huu ni msiba kwa sababu wanawake ndio tunolia kwa sauti. Kwa hiyo wanawake ndio wanogeshaji pande zote mbili. Hongereni sana ndugu zangu. Lakini pamoja nanyi niwashukuru na niwashukuru pia wale wote waliotusaidia kuandaa tukio hili. Najua wanawake hatukufanya peke yetu. Kuna wanaume wengi wameshirikiana nasi katika kufanya tukio hili likamilike. Kwa hiyo nawashukuru wote. Nashukuru vikundi vya burudani kwa kuweko hapa na kutupa hamasa ya kukaa katika mkutano huu. Nashukuru wadhamini wetu wakiongozwa na CRDB kwa kutufanya tuweze kuja na mkutano huu. Ndugu zangu, mkusanyiko wetu huu leo ni kwa madhumuni mawili makubwa kama nilivyotangulia kusema awali. La kwanza ni kuadhimisha kilele cha wiki ya UWT, lakini la pili ni kumuenzi Bibi Titi Mohamed, mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Wanawake Tanzania, ambapo kumbukumbu hii imeamuliwa kufanyika nyumbani kwao hapa Mkongo, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani. Ndugu zangu, niwaombe tusimame kwa dakika moja tu ili kila mtu kwa imani yake tumuombee mama yetu huyu. Mwenyezi Mungu ampokee na ilaze roho yake pahali pema peponi. Amina. Mwenyezi Mungu ampe amani huko aliko. Amina. Waheshimiwa mabibi na mabwana, nikiangalia hadhara hii iliyoko hapa, ni wachache sana walikuwepo enzi za Bibi Titi, ila mengi kuhusu yeye tumeyasoma kwenye vitabu vya historia, majarida na makala mbalimbali, na wengine tumesikia leo hapa, ameelezwa vizuri sana na mjukuu wake Mohamed Mchengerwa, amemweleza bibi yake vizuri sana leo. Kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wengi wanaijua barabara ya Bibi Titi Mohamed bila kujua au kutambua mchango wake au heshima ya jina lake kupewa barabara kubwa katika jiji kubwa la Dar es Salaam na kustahiki kukumbukwa kwa namna tunavyomkumbuka leo. Niruhusuni pamoja na yale aliyoyasema mbunge wa Rufiji pamoja na mwenyekiti wetu wa UWT, niseme machache kwa nini leo baada ya miaka kadhaa UWT na taifa imeamua kumwenzi Bibi Titi Mohamed, mwanamke wa shoka na chachu ya hamasa ya ushiriki wa wanawake katika siasa za harakati za ukombozi wa Tanganyika. Bibi Titi Mohamed alifanikiwa akishirikiana na viongozi waliotajwa hapa, baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere, lakini na baba yetu Bwana Rajab Diwani. Alifanikiwa kwa kiasi kikubwa Kuwashawishi wanawake na wanaume kuungana naye katika harakati za kudai uhuru. Akiwa kiongozi wa tawi la wanawake la TANU, alitembea nchi nzima kuwahimiza wanawake kujiunga na TANU. Huyu ndiye Bibi Titi Mohamed, mwanamke wa kuigwa ambaye ningependa sisi wanawake sote tulio hapa na wanaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuiga matendo na dhamira yake. Bibi Titi alikuwa mfano halisi wa mwanamke shujaa kwa maana ya wakati ule au wakati ule alipokuwepo yeye. Mwanamke alitakiwa kuonekana tu uwepo wake, lakini sio kusikika, kwa sababu kwa wakati ule sauti ya mwanamke haikuruhusiwa kuvuka ukuta wa nyumba yake. Aidha, hatuwezi kuzungumzia harakati za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na za kudai uhuru wa Tanganyika bila kumtaja Bibi Titi Mohamed, kwani hata ari na ujasiri wa baba wa taifa katika vuguvugu la kudai uhuru kwa kiasi kikubwa ilijengwa kutokana na ushawishi mkubwa wa bibi huyu. Ndugu zangu, hali kadhalika katika kipindi cha mpito cha kuelekea kwenye uhuru kamili, Bibi Titi Mohamed alikuwa mjumbe wa Baraza la Kutunga Sheria akiwa mwanamke peke yake. Akiwa Lejiko alipaza sauti yake katika kuhimiza maendeleo vijijini ambako ndiko wanakoishi wanawake wengi. Baada ya uhuru, Bibi Titi alikuwa mbunge na naibu waziri na aliendelea kupaza sauti yake kwenye kutetea maslahi ya wanawake na kudai uwepo wa fursa au fursa sawa baina ya wanawake na wanaume katika ajira, elimu na afya, huku akitumia muda mwingi kusukuma ajenda ya haki za mtoto wa kike. Tukumbuke, wakati Bibi Titi akiyafanya hayo, hata vuguvugu la kudai haki za wanawake katika nchi za magharibi lilikuwa halijapamba moto. Hivyo maono ya mpendwa wetu Bibi Titi katika kutetea na kupigania haki za mwanamke yalitangulia hata maono ya nchi za kimagharibi ambazo kwa sasa zinaonekana ndio mabingwa wa kutetea haki hizo. Sifa nyingine muhimu ya bibi huyu, alikuwa ni mwanamke mwenye msimamo na mwenye kujiamini. Swala la jinsia halikumfanya akose kujiamini. Alikuwa ni mtu wa kufanya kile alichokiamini kipo sahihi, hata ikibidi kutofautiana na watu wengine wakiwemo viongozi wa juu. Tukio kubwa linalotukumbusha ujasiri huu ni pale Bibi Titi alipokataa kuunga mkono Azimio la Arusha na akaamua kuachia vyeo vyote alivyokuwa navyo kwa wakati huo na mengine yaliendelea. Huyo ndiyo Titi Mohamed, mzaliwa wa Rufiji. Hivyo mchango wa bibi huyu katika harakati za ukombozi wa mtu mweusi kutoka katika makucha ya wakoloni ni mkubwa, japo haujaandikwa vya kutosha. Tumesomewa hapa kitabu ambacho kimeandika taarifa zake, lakini wamesema ni peji mbili tu. Nakumbuka aidha ni peji ya 6 na ya 7 au ya 16 na ya 17. Kwa hiyo haijaandikwa vya kutosha. Hivyo basi nitoe changamoto au rai kwa watafiti na waandishi katika fani za historia ya sayansi za jamii kuandika kuhusu mchango wa mama huyu wa shoka katika siasa za ukombozi. Ndugu zangu, kutokana na yote hayo, ndiyo maana Chama cha Mapinduzi katika chapisho lake la kuadhimisha miaka 30 ya uhuru kilimtambua Bibi Titi kama shujaa wa kike aliyepigania uhuru. Vile vile kuna waliomuona Bibi Titi kama mama wa taifa kutokana na mchango wake katika harakati za kupigania uhuru akiwa bega kwa bega Na baba wa taifa. Ndugu zangu, tunapoadhimisha kumbukumbu ya Bibi Titi Mohamed, tujiulize masuala haya ya msingi. Sisi tuliopo leo, je, tunayaishi yale aliyoyatetea na kuyaishi shujaa wetu huyu? Tuliopo leo tunaendana na aliyoyafanya shujaa wetu huyu? Je, ni wangapi miongoni mwetu tunaweza kubeba ajenda ya ukombozi wa mwanamke kwa ujumla na kutokubali kutumiwa kwa maslahi binafsi ya wakubwa au watu wengine? Je, kama mwanamke au wanawake tumefanya jitihada zozote za kuhakikisha kwamba mchango wetu katika ukombozi wa mwanamke na kudai haki za mtoto wa kike unaonekana? Je, ni wangapi miongoni mwetu wana ujasiri na moyo wa dhati wa kuwaunganisha wanawake wa Kitanzania ili wafikie lengo la ukombozi wa mwanamke kifikira, kisiasa na kiuchumi? Ni wangapi? Ndugu zangu, nauliza masuala haya, sitegemei kupata jawabu hapa. Nayauliza ili iwe kama tafakuri yetu. Tuende tukayatafakari kila mmoja wetu kupitia taasisi zetu, halafu tujipe jawabu. Tumekusanyika hapa kumsifu shujaa wetu. Sifa hizi zisiwe kilemba cha ukoka. Tumsifu, lakini tukiondoka hapa tujue kwamba tunakwenda kujipanga kuendana na maono, matendo na dhamira ya shujaa wetu huyu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, baada ya kumzungumzia Bibi Titi shujaa wetu, sasa turudi kwenye maudhui ya pili ya shughuli yetu hii. Sherehe hizi kama ambavyo zimeelezwa mwanzoni ni maadhimisho ya Wiki ya Umoja wa Wanawake Tanzania ambayo yameambatana na kauli mbiu isemayo tushiriki kumkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kisiasa. Maudhui ya kauli mbiu hii yamesadifu dhana nzima ya sehemu ya kwanza ya hotuba yangu. Katika harakati za kumkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kisiasa, kuna haja kama nilivyotangulia kusema mwanzoni ya kuyaishi maono, matendo na dhamira za Bibi Titi na watangulizi wetu wote waliotutangulia kwenye jumuiya hii. Pamoja na jitihada mbalimbali tulizozichukua za ukombozi wa mwanamke, bado tuna safari ndefu kufikia ukombozi kamili wa mwanamke kiuchumi, kisiasa na kifikra. Kama mnavyoelewa, mwezi Disemba mwaka huu nchi yetu itatimiza miaka 60 ya uhuru. Sasa tujiulize, safari yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 60 ya uhuru ilikuwaje? Tujiangalie kiuchumi, kisiasa na kijamii au kifikra. Na hapa nataka nitoe ombi au wito, na nimeambiwa ulingo wako hapa. Najua ulingo mna wataalamu wengi sana, mshirikiane na UWT. Nilikuwa nanong'ona na mwenyekiti hapa, nilikuwa namuuliza baada ya wiki hii mtakuwa na shughuli nyingine kabla ya miaka 60 ya uhuru? Akaniambia tutakuwa na mkutano mwingine mkubwa. Katika mkutano huo mkubwa, nataka UWT mje na yafuatayo. Mje na hali ya kiuchumi ya mwanamke wa Tanzania baada ya miaka 60 ya uhuru. Kutoka tulipoanza 61, safari yetu katikati hadi leo tulipofika, mwanamke wa Kitanzania amesimamaje kiuchumi? Lakini pia mje na taarifa inayosema kisiasa mwanamke wa Tanzania yuko wapi, kutoka Bibi Titi hadi kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike leo hii. Safari yetu kutoka kule mpaka hapa, tumepitia mabonde na milima gani hadi tumefika hapa?
Lakini nataka pia mje, na hii ni katika nyanja mbalimbali, sio tu katika nyanja ya kisiasa, lakini maeneo mengine mbalimbali. Lakini pia mje na taarifa inayosema kifikira mwanamke wa Kitanzania amekombolewa vipi kutoka Bibi Titi hadi leo, tumeweza kwa kiasi gani kumkomboa mwanamke wa Kitanzania. Taarifa hii ikija ikisomwa kwenye mkutano mkubwa ujao, Tanzania itapata taarifa ya kazi nzuri ambayo serikali zetu toka 61 hadi tulipofika, serikali zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi wamefanya kazi kiasi gani kumkomboa mwanamke kiuchumi, kisiasa na kifikira. Ndugu wananchi na ndugu zangu, taasisi yetu hii ya Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi iliundwa kwa madhumuni hayo tunayoyataja hapa ya kumkomboa mwanamke katika nyanja hizo. Wakati UWT inaasisiwa, lengo lake kuu lilikuwa ni kumkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kifikra au kijamii na kuwaunganisha wanawake wa Tanzania. Sasa je, tujitathmini miaka 60 baadaye, lengo hili UWT tumelifikia? Na kama tumelifikia kwa kiasi gani, na bado kuna mapungufu gani ambayo mtayasema na serikali itasikia ili waweze kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, sasa niwapongeze Umoja wa Wanawake Tanzania, na ninawapongeza kwa mambo matatu makubwa. La kwanza, UWT Tanzania imefanya kazi kubwa ya kutayarisha viongozi. Viongozi ambao wanaifanyia kazi jumuiya, viongozi ambao wamo ndani ya serikali kuu na viongozi ambao wamo ndani ya serikali za mitaa. Lakini katika jukwaa la upande wangu wa kulia kuna wadada zetu ambao wamestaafu, wanajifanyia mambo mengine, ni zao la UWT, wametumikia nchi, wametumikia hadi nje ya nchi. Haya ni mazao ya UWT. Naomba niwapongeze sana kwa hilo. Lakini la pili, nipongeze UWT kuanzia wakati ule likiitwa tawi la tano la wanawake hadi leo kwa kufanya kazi kubwa ya kubadilisha mitazamo ya wanawake wa Tanzania. Bado kazi tunayo, lakini wengi tumeweza kuwabadilisha mitazamo, wakatoka walikokuwa na wakaenda kwenye njia ya kujitambua, kujisemea na kujifanyia maendeleo yao. Lakini la tatu, nalipongeza na wapongeza UWT kwa kusimama kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni wanawake na wanawake ndio Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa tumefanya kuanzia TANU na Afro Shirazi hadi leo Chama cha Mapinduzi. Niliwahi kusema miaka yote wanawake tumekuwa tukisimama kama daraja, tunapandisha wanaume ngazi za juu, nasi hatuchoki, tunapiga vigeregere, ngoma na chapuo kufanya chama chetu na viongozi wetu wafanye kazi na waijenge Tanzania. Kwa kudra ya Mungu leo tupo wenyewe. Niombe sana, niombe sana ndugu zangu, tuungane nguvu katika kutimiza yale tuliyoyaahidi kwa serikali, lakini kwa wananchi wa Tanzania. Ndugu zangu, nasema nipongeze UWT kitaasisi. UWT pia imefanya mambo makubwa yalisemwa hapa na katibu mkuu, nami naomba niyarudie kidogo. Kwanza, UWT wameweza kuanza ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya UWT pale makao makuu ya Dodoma, ujenzi ambao utagharimu milioni 331. Mwenyekiti alikuwa ananinong'oneza, sasa mama unatusaidia nini?
Nikamwambia wanawake hawashindwi, nendeni, pigeni mbio, mtaweza. Lakini la pili, UWT wameanzisha miradi ya vibanda 302 vya biashara, mradi wa mashine za kusaga nafaka, miradi ya mashamba ya kilimo, shule za awali na uwekezaji katika majengo. Hongereni sana UWT mikoa yote ambayo wana miradi hiyo. Jengine, UWT imeweza kupunguza madeni ambayo tulikuwa tunadaiwa. Tulikuwa tuna deni la bilioni 1 milioni 515 na mpaka sasa tumeweza kulipa bilioni 1 milioni 326. Hawa ndio wanawake mahiri wa Tanzania. Lakini UWT tumeweza kulipa kwa sababu pia tunakusanya mapato. Mwenendo wetu wa kukusanya mapato umekuwa ukipanda mwaka hadi mwaka, na sasa tunaweza kujisimamia kidogo, ingawa tunahitaji msaada wa hapa na pale. Lakini jengine, nawapongeza UWT kwa kuanza ujenzi wa makazi ya watumishi wa UWT katika wilaya 14. Twendeni na miradi hii, baadaye tutakwenda wilaya na wilaya mpaka kila wilaya tutakuwa na makazi ya watumishi wetu. Nikizungumza mafanikio haya, natambua kwamba taasisi yetu hii ina changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza inayotukabili na inayotupa aibu wanawake ni kuongezeka kwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hili linatupa aibu wanawake, na linatupa aibu kwa sababu nadhani wanawake tunalichangia pia, kwa sababu wote tungesimama kulikataa hili jambo lisingetokea. Lakini nadhani linapotokea nasi huwa tunapiga kifua kukinga wanaofanya maovu haya. Sasa tutoke hapa tukiwa tuna dhamiri ya kwenda kulikataa. Haipendezi kukuta mwanamke mwenzio anadhalilishwa nawe ukasimama nyuma unashangilia udhalilishaji wake, kwa sababu tu mdhalilishaji ni kaka yako, ni baba yako, ni mjomba wako. Haipendezi kuona mtoto wa mwenzio anafanywa vibaya, lakini nawe ukasimama kumtetea mfanyaji vibaya. Mama Salma alituambia hapa kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, simama umtetee. Sasa UWT tuna kazi hiyo. Lakini changamoto nyingine ambayo tunayo ndani ya taasisi yetu, zimesemwa hapa, ni ukosefu wa mitaji ya kuendeleza miradi mbalimbali ikiwemo jengo letu. Samahani. Lakini changamoto nyingine ni ujenzi wa hospitali ya mama na mtoto pale Dodoma na ujenzi wa shule ambayo mwenyekiti wetu alisema hapa. Lakini jingine lile la upungufu wa vitendea kazi ikiwemo magari. Ndugu zangu, changamoto zote hizi nazibeba na nitakaa na uongozi wa jumuiya na kuona jinsi tutakavyoweza kusaidiana na kutatua moja baada ya nyingine. Baada ya kuzungumza mambo yetu ya taasisi yetu UWT, na kwa sababu niko kwenye mkoa wa Pwani, sitakuwa nimetenda haki iwapo sitamaliza hotuba yangu bila kuzungumza miradi mbalimbali ya kimaendeleo na ya kitaifa ambayo wananchi wa mkoa wa Pwani wamefaidika nayo. Imesemwa vizuri hapa na mkuu wa mkoa lakini pia mbunge wa Rufiji naye ameisema vizuri sana. Sasa nikiachana na ile ambayo wameisema, nijielekeze kwenye ile kazi niliyoifanya tarehe 10 mwaka huu, ambapo kiasi kikubwa cha fedha Tulikigawa katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ili kuleta maendeleo na kwenda kutoa huduma kwenye mambo yanayowagusa wananchi moja kwa moja. Nayo ni miradi mbalimbali ya elimu, afya na maji kwa nchi nzima. Fedha hii iliyotokana na mpango wa kurekebisha au kupambana na athari zitokanazo na janga la ukimwi. Janga la uviko 19, sio la ukimwi. Samahani. Katika mpango huu mkoa wa Pwani umepata mgao wa shilingi bilioni 13.39 ambazo zitatumika katika ujenzi wa nyumba au vyumba vya madarasa 429 vya shule za sekondari, lakini pia vyumba vya madarasa 108 katika vituo shikizi vya shule za msingi. Na nataka niseme mkoa wa Pwani nadhani kati ya mikoa iliyopata mafungu makubwa ukiacha Dar es Salaam, ya pili ni mkoa wa Pwani. Lakini vile vile fedha zile zitakwenda kwenye miundombinu ya shule kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu katika halmashauri za Kibaha na Mafia. Zitakwenda kwenye ujenzi wa majengo ya wagonjwa wa dharura katika wilaya za Kibaha, Kisarawe, Bagamoyo na Rufiji. Zitakwenda kwenye ujenzi wa chumba cha wagonjwa mahututi ICU wilaya ya Mafia na ununuzi wa mashine mbili za x-ray kwa ajili ya wilaya za Kibiti na Chalinze. Na vile vile zitakwenda kwenye ujenzi wa vyumba saba au nyumba saba za watumishi wa afya. Aidha, mgao ule serikali katika mpango mwingine umetoa shilingi bilioni 72, hili alishalisema vizuri mkuu wa mkoa, kwa ajili ya madaraja mawili au matatu ndani ya mkoa huu wa Pwani. Serikali pia ilitoa bilioni 30.8 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Vigwaza Kwala kilomita 15.5 kwenye mradi wa SGR na bandari kavu ya Kwala ambayo inajengwa kwa kiwango cha zege. Utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii umefikia asilimia 41. Vile vile serikali imetoa shilingi bilioni 37 kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu pale Kwala unaosimamiwa na shirika la bandari. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 58. Katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za barabara na tunakuwa na mtandao mkubwa wa barabara za vijijini, mengine yamesemwa hapa kwa zile barabara kubwa za TANROADS, lakini kwa upande wa TARURA mkoa wa Pwani tumeongeza fedha kutoka shilingi bilioni 9 mwaka jana hadi shilingi bilioni 43 mwaka huu. Lengo ni kwamba hatutaki kuona barabara za vumbi ndani ya mkoa huu. Barabara zote zijengwe kwenye kiwango cha kupitika katika misimu yote mwaka mzima. Kwa upande wa nishati ya umeme, serikali imetoa shilingi bilioni 43 kwa ajili ya usambazaji wa umeme. Nafahamu kwamba kati ya vijiji 417 vya mkoa wa Pwani ni vijiji 89 tu ambavyo bado havijapata umeme na kazi inaendelea, wakandarasi wako site. Kwa shilingi bilioni 43 zilizotolewa zinakwenda kutatua tatizo la umeme mkoa wa Pwani. Tunatambua kwamba mkoa wa Pwani unakabiliwa na umeme kuwa mdogo. Kwa hiyo hilo nalo tumewataka TANESCO walishughulikie, na mkoa wa Pwani kwa sababu ni mkoa wa viwanda, basi uweze kupata umeme unaohitajika. Lakini vile vile tumetoa maagizo ya gesi kuanza kusafirishwa na kuwekwa kwenye eneo la viwanda kule Pwani, na kazi hiyo imeanza kufanywa. Kuna viwanda kadhaa vinavyotumia gesi vilivyoko ndani ya mkoa wa Pwani. Kwenye usafiri wa baharini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema vizuri, kuna usafiri ambao serikali imetumia pesa nyingi kuweka kivuko kutoka Nyamisati kwenda Mafia, lakini pia kuna shilingi bilioni 2 ambazo zinaanza kujenga kivuko chingine.
Ndugu zangu, nikizungumzia mafanikio hayo ndani ya mkoa wa Pwani, natambua pia kuna changamoto. Changamoto zilizoko ni kama zilivyosemwa hapa. Kwanza ni migogoro ya wafugaji na wakulima katika wilaya za Kibiti na Mkuranga. Natambua viongozi wa mkoa na wilaya wamelishughulikia hili, lakini niwaahidi kwamba nasi taifa tutaweka au tutaongeza nguvu zetu ili suala hili kama alivyoomba Mheshimiwa mbunge likawe historia. Lakini changamoto nyingine ni zile za barabara kadhaa ambazo zimetajwa hapa, na niwaahidi tu kwamba zile zote ambazo ziko kwenye ilani ya uchaguzi tunakwenda kuzitekeleza. Changamoto nyingine ni uhaba au udogo wa barabara ya kurukia ndege na ukosefu wa taa katika kiwanja cha ndege cha Mafia na ubovu wa barabara kutokea katikati ya Mafia kuelekea kaskazini. Changamoto hizo tunazijua, na kwa sababu nazisema hapa ina maana nazijua, na mwanzo wa kujua changamoto na ndio mwanzo wa kutafuta suluhu za changamoto hizo. Changamoto nyingine kubwa ni ile iliyosemwa hapa ya muundo wa kijiografia wa wilaya za Mkuranga, Rufiji na Kibiti, kwamba wanapata shida kwenda kwenye makao makuu ya wilaya, lazima wapite mkoa mwingine alafu waende huko. Hapa utatuzi ni mambo mawili. Lile alilolisema mkuu wa mkoa, alilolisema mbunge la kukatwa mkoa mwingine, kwa sasa hivi sitaki kuwapa matumaini. Ingawa ningewaambia, ningewaagiza muanze sasa kutengeneza huo muundo. Kwa mfano linakubaliwa, muundo unakuwaje? Huo mkoa mpya utatoka wapi, utaishia wapi? Na je, vigezo vinavyotakiwa vinakidhi? Mkisha kufanya hiyo kazi, naomba bakini nalo, kwa sababu kwa sasa, kwa hali ya uchumi tulio nao, hatuwezi kukata maeneo mapya ya utawala mpaka turudishe tena ukuaji wa uchumi katika kiwango kinachotakiwa, ndipo tunaweza kuzungumzia maeneo mapya ya utawala. Baada ya kusema changamoto hizo, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa UWT maeneo mbalimbali nchini, hususan kwa wale waliofanikiwa kubuni na kuanzisha miradi mbalimbali ya kisiasa na kiuchumi katika ngazi zote, kwani siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Kwa upande wa wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa mambo makubwa mnayoyafanya, lakini niwatie moyo kwamba bado muongeze jitihada ili wilaya zetu ziweze kuwa na miradi mikubwa inayoweza kujenga uchumi wa taasisi yetu. Lakini niwapongeze kwa jitihada mlizoonesha za ujenzi wa jengo la ofisi ya UWT pale mkoa wa makao makuu. Niwaombee Mungu awatie nguvu kwa kazi hii nzuri mnayofanya na hilo jengo likamilike. Inapobidi baadaye huko tutakuja kuwaunga mkono. Ndugu zangu, kwa sababu tumekutana wote hapa, nitumie fursa hii kuwakumbusha kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 na kuendelea kufuata yale yote tunayoambiwa na wataalamu ili kujikinga na maradhi haya. Ndugu zangu wa Rufiji, kwa sababu mko mbali huku, hamjui kiwango cha maradhi haya, lakini niwaambie bado maradhi tunayo, na niwaombe sana mchukue tahadhari. Lakini sio Rufiji peke yake. Hivi karibuni nimefanya ziara mikoa mbalimbali. Ukienda mawilayani huko watu wala hawana habari. Tumshukuru Mungu kwa sababu hawana habari, inawezekana mambo haya kule hayapo, na ndio maana hawajashtuka wala hayajawapa woga. Lakini Watanzania tunasafiri sana, tunatoka upande mmoja tunakwenda upande mwingine, na maradhi haya yanaambukizwa kwa watu Kwenda upande mmoja kwenda upande mwingine, tukichanganyikana maradhi yanaambukizana. Kwa hiyo niwaombe sana tuchukue tahadhari ili tujikinge na maradhi haya. Lakini kinga zaidi au kinga kubwa zaidi ni chanjo. Utapokwenda kuchanja utakuwa una uhakika wa usalama wako. Sikwambii hutapata maradhi, unaweza ukapata, lakini sio kwa kiwango kile ambacho ungepata bila kuchanja. Lakini jengine niwakumbushe ndugu zangu wanawake kwamba mwakani 2022 tuna uchaguzi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo wanawake, twende tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za chama na jumuiya zake. Sio kwamba natangaza mwanze kuzunguka sasa hivi, hapana. Hapana. Sisemi muanze kwenda kupanga safu sasa hivi. Nimesema mwakani, mwaka 2022, tujitokeze tugombee nafasi mbalimbali ili ule ukombozi wa kiuchumi, kifikra na kisiasa tuutekeleze kwa vitendo. Aidha, niwakumbushe Watanzania kwamba mwakani pia tuna sensa ya watu Tanzania. Niwaombe mje kuunga mkono zoezi hilo na mjitokeze kwa wingi katika kuhesabiwa ili tujue idadi yetu kamili, twende na mipango kamilifu ya maendeleo yetu. Kwa sababu bila kujua idadi yetu kamili tutakuwa tunafanya mipango isiyokidhi idadi ya watu wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba nirudie kuwashukuru wadhamini wa shughuli hii wakiongozwa na CRDB kwa kutuwezesha kufanya shughuli hii. Lakini niwashukuru pia washiriki wote wote walioshiriki kufanya shughuli hii leo iwezekane. Nishukuru sana uongozi wa UWT, makao makuu, mkoa au mikoa yote ambayo mko hapa, mkoa wa Pwani mwenyeji wetu, na hasa jimbo la Rufiji ambalo ndilo tunakofanya shughuli yetu. Nishukuru pia familia ya almarhum Bibi Titi Mohammed kwa kushirikiana nasi katika jambo hili. Wito wangu kwa wanawake kuendelea kuwa wamoja na kurekebishana mapungufu tulionayo kwa njia za vikao na njia za kistaarabu. Aliposema ndugu yangu Christina hapa kwamba Biblia imetupa ruhusa wanawake tuseme, nikasema aha, kwa hiyo tunayoyafanya haya tumepewa ruhusa na Biblia. Lakini kwenye Biblia tuliambiwa tuseme mema. Sasa wanawake sisi hatuitumii vyema hiyo fursa au hilo agizo tulilopewa na Biblia. Biblia imetutuma tubebe mema tuyatangaze kwa watu. Sisi tunakwenda kutangaziana uovu, tunakwenda kuzushiana majungu, tunakwenda kusambaza umbea. Wanawake oye! Sasa naomba mjue kwamba hiyo ni dhambi, turudi kwenye maagizo ya Biblia. Lakini na hakika na dini nyingine zote zimetuelekeza hivyo, kusema yale yaliyo mazuri na tusiseme yale ya uongo, ya majungu, ya uzushi na kusambaziana yasiyokuwepo. Wanawake oye! Mwisho kabisa nishukuru sana kwa zawadi zote mlizonipatia. Nashukuru ukarimu wa wanawake wa Tanzania. Nashukuru taasisi yetu ya UWT. Zawadi mlizonipa zina thamani kubwa kwangu, nami niwaahidi nitakwenda kuzienzi na kuzitunza nikijua fadhila zenu. Nahitimisha kwa kusema Umoja wa Wanawake Tanzania Chini ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwa imara na tujisahihishe tulipokosea ili tuende na safari ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kisiasa. Nimalizie na kuaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimuombe Mwenyezi Mungu atubariki sana, abariki nchi yetu na kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.